Karibuni tena wanafamilia wa familia ya Maarifa ya Neno ili tuweze kutafakari kwa pamoja, na tafakari yetu ya leo inasema ni kwa nini kuna watu wasio Wakristo lakini wamebarikiwa hata kuzidi Wakristo wengi tu? Mbona kuna watu ambao si Wakristo lakini wamebarikiwa sana na kuna Wakristo ambao hawajabarikiwa? Mara nyingi Wakristo wanabaki wakishangaa sana na hata kulalamika wanapoona watu wasio Wakristo wenye mafanikio mazuri hata kuwazidi tena kwa mbali sana. Sasa basi wanaishia kuhoji, iweje hawa watu hawana muda na mambo ya Mungu, yaani hawaonekani makanisani, hawakeshi wakisali na kuomba, lakini bado wanabarikiwa sana. Ni kwa nini? Lakini jibu ni kuwa hawa watu wamebarikiwa kwa sababu wanafuata sheria au utaratibu wa kusia na kuvuna. Nirudie tena. Hawa watu wamebarikiwa kwa sababu wanafuata sheria au utaratibu wa kusia na kuvuna. Maandiko yanasema, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7. Chochote kile ukipandacho ndicho utakachokivuna. Sheria au utaratibu huu wa kuvuna unachopanda haubagui Mkristo au mtu asiye Mkristo. Hii sheria ni kwa watu wote. Utakuta watu wasio Wakristo lakini wamebarikiwa si kwa vingine isipokuwa ni kwa sababu wamewekeza vyema na kujihusisha katika mambo mema, hasa kutatua matatizo ya jamii. Hawa watu ijapokuwa sio Wakristo, wamewekeza vyema na kujihusisha katika kutatua matatizo katika jamii. Hawa watu wanakuwa na nia njema ya kuwajali wengine katika shida zao na hujitoa bila manung'uniko au kujibakiza. Kubarikiwa haimaanishi kuwa na fedha au mali yenyewe, au tunaweza kusema kubarikiwa haimaanishi kuwa na fedha au kuwa na mali tu. Kuwa na afya njema kwa mfano, kuwa na amani, utulivu na furaha ni baraka kutoka kwa Mungu. Sasa hebu tujiulize, kama Wakristo, je, tunasia nini? Huduma yetu kwa Mungu na kwa jamii ina ubora gani? Ubora wa mavuno unatokana na ubora wa kile kinachosiwa. Mungu anajua ubora wa mbegu ambayo kila mmoja wetu anaisia na atavuna alichosia. Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Wagalatia sura ya 6 mstari ule wa 8. Yesu anasema, wapeni watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Tunaipata hiyo katika Luka sura ya 6 mstari wa 38. Nirudie tena, Yesu anasema, muwape watu vitu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Huko ni kuvuna mavuno mazuri baada ya kusia mbegu. Ndiyo maana unakuta wengi wa watu wasio Wakristo wanatumia sheria au utaratibu huu na kweli wanabarikiwa sana. Lakini vile vile unakuta wengi wa wale wanaojiita Wakristo wakishindwa kabisa kusia mbegu iliyo njema na wanavuna kisicho chema. Wewe ni Mkristo, ile tu kuitwa Mkristo haitoshi. Je, matendo yako ni mema? Je, umepanda nini? Ikiwa kama umepanda mbegu mbovu au hafifu, basi utavuna kile ulichokipanda. Kuna wimbo mzuri unaosema, zaeni matunda mema, zaeni matunda yale, zaeni yenye baraka, zaeni ya heri. Bwana akiyapokea yatabarikiwa vyema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Mungu hapindishi sheria yake. Hata ukiwa Mkristo, lakini ukishindwa kusia mbegu iliyo bora, utaishia kuvuna mazao duni. Yesu anasema, basi zaeni matunda yapasayo toba. Mathayo sura ya 3 mstari wa 8 mpaka ule wa 10. Unaweza kuamua kuwa mchoyo, mbinafsi, usiyependa kuwajali wengine, lakini pamoja na Ukristo wako utavuna unachosia, kwani Mungu hachezewi makida makida. Unaweza ukatumia muda wako kudanganya watu na kufanikiwa kuwadanganya vizuri tu, lakini ujue pamoja na Ukristo wako, pamoja na nafasi yako ambayo umeijengea unafiki wa kutosha, lakini utavuna unachosia, kwani Mungu anakuona na Mungu hafanyiwi mchezo. Unaweza kujitahidi kumchongea mwingine kwa uwivu wako na kumharibia sana katika maisha, lakini kwa unafiki unajifanya rafiki mwema kwake na kujifanya mtu mwema sana, mtu wa sala na salamu nyingi za Bwana Yesu asifiwe au Kristo tumaini letu, ukidhani kwamba eti Mungu atakubariki hata katika uovu wako. Mungu hapindishi-pindishi maamuzi yake. Utavuna unachosia, kwani Mungu hafanyiwi dhihaka. Unaweza kuwanyanyasa wengine, ukawa na kiburi cha uzima kwa sababu eti umepewa cheo, ukawa na dharau, ukawa na wivu na majivuno, huku unakesha mbele ya Yesu wa Ekaristi, ukidhani unaweza kumhadaa Yesu kwa sala, maombi na kulia kwa sana. Huko ni kumdhihaki Yesu, na utavuna unachosia, kwani Yesu hachezewi upumbavu. Wengine unakuta wana nia mbaya dhidi ya watu wengine, wakisia mbegu ya uharibifu, huku wakiwachekea usoni. Kumbe Mungu anaona kila kitu. Watavuna wanachosia, kwani Mungu hafanyiwi mchezo. Wengi wanamheshimu Mungu kwa maneno tu na sio kwa roho na kweli, wakijihusisha na matendo maovu huku wanajinafiki kwa kuficha makucha yao ili waonekane watu wema machoni mwa watu. Lakini watavuna wanachosia, kwani Mungu hachezewi makida makida. Kumbuka, asiyeamini akilima na kusia mbegu vizuri atavuna vizuri, kama vile Mkristo atakavyovuna kama atalima na kusia mbegu vizuri. Mungu hapendelei. Sasa unakuta Wakristo wengi hawaijui sheria au utaratibu huu wa kusia na kuvuna. Ndio maana wanabaki wakishangaa, iweje hata wale wasio Wakristo nao wanabarikiwa hata kuliko Wakristo wenyewe. Maandiko yanasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Basi na tuzae matunda yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo.